Maana ni wewe uliyetuinua, ni wewe uliyetupa kibali, tuko mbele za uso wako. Tunaomba sasa, Mungu Roho Mtakatifu, karibu uwe pamoja nasi. Tunahitaji uwepo wa Yesu Kristo tufunike. Baba, leo ninaomba moto, moto, moto utufunike mahala hapa, nikikataa kila roho, nikikataa kila vifuniko, nikikataa kila nguvu za giza. Na uomba moto wa Yesu Kristo, nahitaji moto wa Yesu Kristo utufunike kwa namna ya rohoni. Ninatamka neema ya Bwana iwe pamoja nasi tunapokwenda kula chakula cha kiroho. Baba, kitusaidie katika roho zetu, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Waimbaji, mchukue nafasi zenu. Mungu awabariki. Tumpigie Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Wageni waliofika leo, ninaomba nitoe utangulizi, hauko kwa bahati mbaya, ni Mungu amekushika mkono, uko sehemu sahihi. Hebu nyosha mkono wako namna hii. Mgeni uliyefika leo, nyosha mkono wako. Karibu dada, karibu kaka, karibu dada, jisikie uko nyumbani. Ninaomba tuwape zawadi ya makofi. Ongeza zawadi ya makofi tena. Niite, niite Bwana, nitaitika.
Niite, niite Bwana, nitaitika. Niite, niite Bwana, nitaitika. Niite, niite Bwana, nitaitika. Niite, niite Yesu, nitaitika. Niite, Bwana, nitaitika. Oh, niite Bwana, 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 niite Bwana.
Wiki hii tutakuwa na semina ya neno la Mungu siku za mwisho. Nilikuwa kwamba nihubiri leo, lakini Mungu ameniambia ni kitu kikubwa. Kwa hiyo tutakuwa na semina siku ya Jumatano, tutakuwa na semina siku ya Ijumaa. Nilikuwa naomba hizi siku mbili Mungu akupe kibali uje uzijue siku za mwisho, kwa sababu kuna mambo Mungu ameniambia nikutaarifu ukae tayari. Tumpige Yesu makofi. Mwambie jirani yako, karibu kwenye semina ya neno la Mungu, usikie siku za mwisho ili ujiandae. Hebu ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Unajua neno la Mungu huwa linatangulia kwanza. Mungu anatanguliza neno, halafu akimaliza kutanguliza neno ndiyo anatenda. Mara nyingi sana Mungu huwa analeta neno. Mariamu, naomba ukae kwenye kiti usisimame tena kwa jina la Yesu. Kaa utulie. Mungu huwa anatanguliza neno. Anapolitanguliza neno, mengine ndio yanafuata. Na Mungu huwa ni kawaida. Nimeona watu wengi sana anapoletewa neno na Mungu analikataa. Analikataa. Na nimeona watu wengi sana Mungu anapotanguliza neno wanalivunja, wanalisambaratisha. Jitahidi, ukiona kuna kwenye masikio yako kuna neno linakujia, mwambie Mungu, naomba litimie, kama unaliona lina usalama. Watu wengi wamejitahidi kuvunja ule ujumbe walioletewa na Mungu. Mungu amekuletea ujumbe wako, lakini unausambaratisha, unauvunja.
Kuna mtu mmoja akaambiwa, wewe bwana utakaa na Rais Kikwete, mtakuwa pamoja, mtakula sahani moja. Ameamka asubuhi, nina saa 2 mchungaji navuja, haijawahi kutokea. Babangu mwenyewe yuko kijijini, hajawahi kukanyaga mjini, alafu mimi nikakae na rais. Mpigie Yesu makofi. Kuna saa zingine uko kwenye ndoto, Mungu anakwambia una kampuni kubwa, unashika dola, unawapa watu, unawalipa mishahara. Asikuamini, yani Mungu hii ndoto amekosea kuileta, na ibomoa naisambaratisha kwa jina la Yesu. Ndio maana Mungu akasema shukuru kwa kila jambo unalolipata, lakini pia angalia, kuna saa zingine ndoto za kishetani zinajulikana. Hivi wewe unaota umemezwa na joka, au wewe unaota umefungwa kamba na nyoka, zinaeleweka. Lakini kuna ndoto zingine nimejaribu kuangalia kwenye Biblia takatifu, Mungu hutanguliza neno kwanza, ndipo mengine yanatokea. Na watu wengi sana tumejaribu kuyakataa maneno ambayo Mungu ametuletea, na bahati mbaya yale maneno akayatoa kwa sababu umeyakataa. Ninaomba uwe makini sana, nina mambo machache, maana leo tumemaliza nusu mwaka, ni tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2022. Hebu mpe Yesu zawadi ya makofi. Mungu amenielekeza, anataka kusema na wewe. Amen, amen. Mwambie jirani yako, Mungu huwa anaongea na wewe kabla ya matokeo, lakini anapoongea na wewe unakataa, unayakataa maelekezo aliyokupa, maana mawazo yako yako kinyume na maagizo ya Mungu. Hebu tuangalie Waamuzi 13 mstari wa 2 mpaka wa 5. Imeandikwa, palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa. Hebu rudia, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. 3. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. 4. Basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi. 5. Mwisho, kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanaume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Mpige Yesu makofi. Ukisoma hii habari, ametuma malaika, amekuja. Nimejaribu kutafuta jina la mke wa Manoa, halipo kwenye Biblia. Anatambulika ni mwanamke tasa. Katuma malaika kutoka mbinguni, anakuja anamwambia, wewe utasa, wewe mwanamke. Anajua Mungu anakujua, yale unayoyafanya Mungu anakujua, kazi unayofanya Mungu anakujua, huna watoto Mungu anakujua. Angalia, anasema wewe mwanamke uliye tasa. Hebu turudie hii namba 3, twende wote pamoja. Rudia nyuma yangu. Tuanze namba 2 tuliweke vizuri mpaka 3. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa.
Na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Twende tatu. Malaika wa Bwana wakamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama wewe sasa mwanamke utasa, huzai, lakini utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanamume. Hebu angalia, wewe ni tasa. Ametuma malaika wa Mungu kuja kwa yule mwanamke, mbingu zinajua ni tasa. Sasa anaambiwa atazaa mtoto mwanaume. Hebu waza, yeye ni tasa miaka yote hajawahi kuzaa, halafu anaambiwa sasa, kuanzia sasa utapata mtoto na mtoto huyu atakuwa mwanaume. Naomba nikwambie, wakati anaambiwa umri umekwenda, wakati anaambiwa alishakata tamaa. Hebu waza leo mtu una miaka 80, una miaka 90, halafu unaambiwa utasa utazaa mtoto. Nimekwambia neno la Mungu huwa linatangulia, halafu mengine matendo yanaonekana. Huyu mama alikataa, akasema haiwezekani. Lakini kwa sababu Mungu amesema, ungekuwa ni wewe mfano leo bibi kama huyu hapa anaambiwa utazaa mtoto mwanaume, neno la Mungu limemwijia, nakwambia mpaka wajukuu watakataa. Neno la Mungu linamwijia mama, linamwambia utasa wewe mama, kwa hiyo utazaa mtoto mwanaume. Hebu angalia umri wake. Halafu akalisikia hilo neno, ni neno tu, halafu akajaribu kuwaita wajukuu, anawaambia jamani, mimi nimeambiwa nitazaa mtoto, simtaweka kikao, simtakataa, mtamwambia mama amechanganyikiwa. Mama, naomba ukae, Mungu akubariki. Mpigie Yesu makofi. Kuna mambo mengi Mungu amekwambia ukayakataa na Mungu akayaondoa kwako. Leo nimetuma ujumbe nikwambie uwe makini sana, maana wewe Mungu anakujua ni mtoto wake, maana wewe Mungu anakujua uko mbele za uso wake, na hakuna jambo linaloweza kutokea kwa mwanadamu wa aina yoyote bila mwanadamu mwingine kupewa kitu na Mungu. Nirekebishe lugha hapo. Mpige Yesu makofi. Ninachokisema ni kwamba Yesu aliendelea kukua katika kimo na kuwaheshimu wanadamu. Kwa nini Yesu alikuwa katika kimo na kuwaheshimu wanadamu? Maana yake ni kwamba Mungu anapotaka kufanya jambo lolote lazima apitishie kwa mwanadamu hilo jambo na wewe uweze kulipata. Lazima. Yaani hakuna jambo utakalolifanya wewe bila kupita kwa mwanadamu wa aina yoyote. Hakuna. Mfano, uko kazini kwako, umelipwa milioni 300, lakini unatafuta sasa nyumba, maana ulikuwa umepanga, unatafuta nyumba ya kukaa. Utakakuta kajamaa kanangala, alafu shati halina vifungo, katakupeleka kwenye gorofa unalolitaka, na wewe utaitwa umepata gorofa, lakini umepita kwa nani? Kwa dalali huyo. Huyu mama alitambulishwa kwa udhaifu aliokuwa nao. Huyu mwanamke tasa alijulikana na watu wengi. Tunatambulika kwa udhaifu tulio nao, kwa shida tulizo nazo. Kwa hiyo haijaanza leo, lakini somo langu ninaomba uelewe na Mungu akusaidie ya kwamba Uko mbele za Mungu, Mungu anakujua. Uko mbele za Mungu, anajua tatizo ulilo nalo. Kuna wakati Mungu anaona hilo tatizo akilitoa haraka, hautajua kama ni Mungu amelitoa. Anakuacha kidogo ili uendelee kuja kanisani, na tatizo lako linakwenda linaisha taratibu. Kuna mwingine tatizo likiondolewa leo leo, tutakupoteza, hatutakuona tena, na hutajua kama ni Mungu amekusaidia. Umenielewa? Hebu nyosha mkono uliyenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia nimejaribu kutafuta jina la mke wa Manoa, halipo. Anatambulika tu ni mke wa Manoa aliyekuwa tasa. Kwa hiyo utasa umebeba jina lake. Ukiangalia kwenye Biblia, Mungu amejaribu kuwatokea watu. Alimtokea Musa. Musa hakujiamini, akamwambia mimi siwezi kuongea mbele za Farao. Ukiangalia Yeremia naye akasema mimi ni mtoto mdogo. Gideoni naye akaambiwa, Gideoni wewe ni shujaa, akakataa. Daudi naye mara dubu mara simba, naye hakujiamini. Ni kweli ulivyo hivyo hivyo. Ninaomba kukwambia Mungu anakufahamu. Mwambie jirani yako, kumbe Mungu anakufahamu. Kumbe Mungu anakufahamu na udhaifu ulionao. Ninaomba uwe makini sana. Mwambie naomba uwe makini sana. Inawezekana huo udhaifu Mungu ameamua kuuacha. Endelea kuja kanisani. Endelea kumwamini Yesu, anakujua. Kuna mwingine hanielewi kabisa ninaposema Mungu anakujua. Nilikuwa naomba tusogee mbele kidogo hapo hapo. Twende Luka 1 mstari wa 8 mpaka 20.
Imeandikwa, basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukuzia.
Aliyetokewa na malaika wa Bwana ni nani? Ni Zekaria.
Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia.
Hebu simama hapo. Yaani yuko kwenye madhabahu ya Bwana, halafu malaika anatokea. Hivi malaika akitokea saa hizi nitahuzunika? Nitafurahi kwa sababu malaika ametokea. Lakini Zekaria akahuzunika. Endelea.
Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia.
Ndio. Ndio.
Lakini yule malaika akamwambia, usiogope, Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yohana.
Ndio. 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 Hapo hapo naomba usubiri kidogo. Anaambiwa Zakaria, usihuzunike, maombi yako yamefika mbinguni. Mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto. Naomba uwe makini sana. Anayeelekezwa ni nani? Ni Zekaria. Endelea.
Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
Ndio. Ndio.
Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu.
Tosha kabisa hapo. Naomba uweke pointi yako hapo. Kama nilivyokuambia mwanzoni, angalia Zekaria Maombi yake alikuwa anaomba mtoto, anamwambia Bwana nisaidie, Bwana ninaomba na mimi angalau nipate mtoto. Sasa Mungu ameamua kumpa mtoto, anakataa tena, anasema ni kweli malaika umetumwa niweze kupata mtoto, inawezekanaje? Kwa sababu mimi ni mzee na mke wangu ni mzee. Yaani akaendelea Zakaria kukataa, anakataa na malaika ametumwa na amemuona, kwa sababu Zakaria alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa anakaa madhabahuni kwa Bwana, anafahamu huyu malaika lazima kuna ujumbe aliotumwa nao. Amefika anamwambia Zekaria, anambishia yule malaika kutoka mbinguni. Yule malaika alichokifanya akajitambulisha kwake, akamwambia mimi ni malaika ninayeitwa nani? Kuanzia leo, kwa sababu wewe umebisha na umekataa wakati nimejitambulisha kwako, kuanzia leo mimi nafunga kinywa chako, usinene tena, yaani mpaka mtoto atakapozaliwa. Yaani nawaza kwa akili yangu, huyu mama angeenda miaka 4, Zakaria angekuwa bana. Mpigie Yesu makofi. Kuna watu mnaletewa ujumbe na Mungu, unadharau, unaupuuzia. Kama Zekaria alifungwa kinywa chake ili neno la Mungu litimie, na wewe kuna mambo umeyakosa. Kuna eneo Mungu amekufunga kwanza ili neno lake litimie, kwa sababu yeye huwa anatanguliza neno, mengine ndio yanafuata. Zekaria hakuwa na kosa. Zekaria alikuwa anasimama mbele za Mungu, lakini kosa lake, huyu malaika anamwambia utapata mtoto. Badala ya kunyamaza kwanza, akaanza kukataa. Yaani mimi mzee, namba mbili, mke wangu naye ni mzee. Wakasema huyu ataharibu muujiza huyu. Kinywa kikachukuliwa ili anyamaze, maana angetoka hekaluni angeenda kwa rafiki yake wakati wanakunywa kahawa, labda kulikuwa na kahawa siku zile. Akaanza kumwambia, bwana, nimeambiwa neno hili lakini haiwezekani. Angeondoka tena kwa mke wake, angefika akaanza kuongea, akamwambia haiwezekani. Mwambie jirani yako uwe makini na neno la Mungu, linapokuja libebe. Mpigie Yesu makofi. Naomba umalizie, malizia. Ehe.
Amen. Nami nimetumwa niseme nawe
Anajitambulisha malaika sasa, nami nimetumwa niseme nawe, ehe,
na kukupasha habari hizi njema.
na kukupasha habari hizi njema, ehe.
Na tazama, utakuwa bubu, usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu.
Ndio. Hebu subiri. Zakaria, ujumbe ni wa kwake, na hii ni baraka ya kwake kwenye maisha yake, lakini kwa sababu ya kinywa kukataa akapata adhabu ya ububu, na anaambiwa nimeleta maneno mimi malaika kuyasadiki. Sema: Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba niijue sauti yako unaponiletea maneno Baba, niyabebe, niyafanyie kazi. Nisamehe leo maneno yoyote uliyoyatuma na mjumbe wako nikayakataa. Inawezekana magonjwa nilionayo nililikataa neno lako. Inawezekana shida nilionayo nilikataa neno lako. Inawezekana Baba, ninaomba kukosa kazi kwangu nimelikataa neno lako. Kuanzia leo nipe ufahamu, nipe akili ya kulijua jina lako, la kulijua neno lako. Ninaomba kwa namna ya rohoni, mpe zawadi Yesu Kristo. Kiulizwa leo Zakaria alikosa nini? Hakukosa, lakini hakupokea ujumbe wa Mungu, akawa bubu. Ninawaza kama ni leo Mungu angekuwa anatumia njia ya Aliyotumia kwa Zekaria, watu wengi tusingeongea. Hebu waza tu kwa akili yake, ungeweza kuongea kweli? Kuna mambo mengi sana tunayakataa. Mwambie Mungu, naomba utusaidie Baba, naomba utusaidie Baba. Ameletewa jambo lakini Mungu anaona hataki. Yaani pale pale alikuwa ndani, unajua, yaani mfano nitoe mimi niko madhabahuni hapa naongea na wewe saa hizi na kuhubiria, lakini Mungu akaniletea, nikaona mimi mwenyewe malaika yuko hapa, halafu nikaogopa. Baadaye malaika ananiambia, anaweza akasema malaika, nikasikia mimi tu, wewe hujasikia, na nika doubt ujumbe wake, nikasema haiwezekani, hivi ninaona vizuri kweli ni yeye? Halafu baadaye ukaona naanza, sitakimbia hapa. Hebu waza kwa akili ya kawaida ya kibinadamu, hivi nianze saa hizi kuongea na wewe, utasema hapa kuna nini hapa? Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naomba sana uwe makini na ujumbe unaokuijia, uwe makini na ndoto unazoota. Kuna saa zingine umeota, umeonyeshwa una duka kubwa, unaonyeshwa unakamata fedha, ukasema hapana, wamekosea, sio mimi, ukaanza kubomoa, kuvunja. Hilo jambo halijatokea mpaka leo. Kuna mwingine umeambiwa utakuwa kiongozi kwenye kazi yako ulikoajiriwa, na wewe unaonekana umekalia kiti cha umeneja, baadaye unakataa. Mungu amenipa siri hii, ameniambia unapolikataa neno, unapolikataa jambo, Mungu huwa hatendi. Na ndio maana Zekaria akanyang'anywa kinywa ili anyamaze litendeke, kwa sababu Yohana ilikuwa ni lazima atengeneze njia za Yesu Kristo, Yesu aweze kuja duniani. Amen, amen. Sema, ninaomba Baba, kwa namna ya rohoni nisikie sauti yako. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno linapokuja libebe. Wewe unaitwa jina zuri sana, ni nyumba ya Mungu. Unaitwa ni nyumba ya nani? Ya Mungu. Tulisoma Ebrania 3 mstari wa 6. Hebu twende wote pamoja. Ndio unamaliza hivyo. Ndio unamaliza hivyo. Waebrania 3 na mstari wa 6.
Imeandikwa, bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana.
Ndio. Pale, hebu simama kidogo. Ndugu zangu katika Kristo, hebu inua uso wako tafadhali, niangalie. Biblia inahitaji hekima sana, na inahitaji Mungu Roho Mtakatifu akusaidie angalau maneno unayoyasoma uweze kuyaelewa. Sasa leo nataka nikuonyeshe jambo ndio ujue Biblia mpaka Roho Mtakatifu kukuonyesha. Ni ngumu kuifahamu, lakini Mungu Roho Mtakatifu anapoamua na wewe umeamua kukaa naye, ninakusihi kila siku usiku, pata dakika hata 2, mwambie karibu Mungu Roho Mtakatifu, nifungulie mafumbo ya Mungu. Yaani ukiwa umelala, ukiamka mwambie Mungu Roho Mtakatifu, ninaomba nifungulie mafumbo ya Mungu niweze kulijua neno lake. Ukifanya hivyo ndani ya mwezi mzima, na lugha utakayokuwa unaongea itabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Nikuonyeshe jambo ambalo ni la ajabu sana. Hebu twende hapo hapo unisomee sasa, dada, ulipokuwa unasoma, hebu soma
Amen. Waebrania 3 mstari wa 6.
Waebrania 3 mstari wa 6. Ehe, ndiyo.
Imeandikwa, bali Kristo
Bali nani? Kristo. Twende taratibu tu, nataka kuonyesha jambo. Ehe, kama mwana
kama mwana juu ya nyumba ya Mungu,
juu ya nyumba ya Mungu.
ambaye nyumba yake ni sisi.
Hebu sema nyumba ya Mungu ni sisi. Rudia sasa, nyumba ya Mungu ni mimi. Sajili kwenye akili yako, sajili jambo hilo.
Wewe ni nyumba ya nani? Nitajuaje mimi ni nyumba ya Mungu? Mama anasema wewe, mimi na wewe ni nyumba ya nani? Ya Mungu. Sasa amekwambia ukiwaza kawaida unasema mimi ni nyumba, haiwezekani. Mimi ni nyumba ya Mungu kweli? Haiwezekani. Kitu cha ajabu sasa, ili uweze kuelewa wewe ni nyumba ya Mungu, Yesu alipokuja duniani, alipofika duniani, alifanya jambo la ajabu sana. Akachukia, akasema, nyumba yangu, wivu wa nyumba umenila, wivu wa nyumba ya Baba umenila. Kwa nini mnafanya biashara kwenye nyumba ya Mungu? Limekuwa ni pango la wanyang'anyi. Naomba uwe makini sana. Nyumba ya Mungu mnafanya biashara na limekuwa pango la wanyang'anyi. Kwa akili ya kawaida utatengeneza jengo, halafu utajua wanafanya biashara mle ndani, lakini hii ni lugha ya kibibilia. Ni lugha ya nini? Ya kibibilia. Mwambie jirani yako, hii ni lugha ya kibibilia. Napenda wanaokaa mwishoni mwishoni huko. Dada njoo wewe, njoo. Wewe uliye na rasta nyeusi, wewe njoo. Anakucheka mwenzako, mrudie na ile uje naye. Kwa sababu anakucheka uliyekaa naye karibu. Na yeye mlete. Ukicheka na mimi nitakuja kwako. Wewe cheka tu, nitakuja kwako. Huyo ndo amecheka, umemrudia. Haya, njoni hapa. Mpige Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Tumesoma ni nyumba ya nani? Hii ni nyumba ya nani? Wewe ni nyumba ya nani? Lakini sasa wanyang'anyi na watu wengine wanafanyia nini kwenye nyumba ya nani? Hilo ni fumbo. Hilo ni fumbo. Ukisoma Biblia haraka haraka unajua nyumba ya Mungu ni jengo ambalo lilikuwa limejengwa, sasa wanafanyia Mungu. Ni Yesu alikuwa anatuelekeza nyumba yake ni hii, nyumba yake ni hii. Sasa wamefanyia wanyang'anyi, wameweka vitu vyao. Wengine wamechukua nyota wanafanyia biashara, wengine wamechukua akili, na wengine wamepanga, wamo ndani wanafanya kazi zao. Leo nitakuelewesha uweze kuelewa. Naomba uwe makini na mimi, uwe makini na mimi, uwe makini. Ninaomba nipe mic. Naomba uwe makini sana, nataka nikuamshe ili uelewe, usijue lugha za kibibilia. Kule amekuelewesha kabisa ni yeye, lakini wewe unaposoma unajua ni nyumba ile jengo. Yesu alichukia akawapiga na nini. Yesu alichokuwa anaongea alikuwa anatulalamikia sisi. Yeye ni mtoto katika nyumba ya Mungu, sisi ni nyumba ya Mungu. Mpige Yesu makofi. Kuna watu wako ulimwengu wa giza wanafanyia matatizo. Sasa dada, uwe mkweli nitakapokuuliza swali, uwe mkweli nitakapokuuliza swali. Sasa shika maiki mwenyewe, uwe asikushikie mtu, shika mwenyewe. Unaitwa nani jina lako?
Naitwa Diana.
Ndio napita hivyo, ndio mafundisho yangu yako hivyo. Naomba uwe makini na mimi. Unaitwa nani?
Naitwa Diana.
Unaitwa Diana. Unakaa hapa hapa Dar es Salaam, si ndio? Sasa Diana, naomba nikuulize swali. Naomba uwe makini sana, namaliza. Naomba niangalie na kuangalie Diana. Diana, unasoma au umemaliza shule?
Nimemaliza.
Nimemaliza. Sasa Diana, nitamwambia mimi jambo moja ili ujue kwamba nyumba yake ina shida. Sasa Diana, Unaweza ukafumba macho au yuko macho. Sasa tunataka fumbe macho dakika moja, tujue hiyo nyumba iko salama au ina matatizo. Utajuaje? Sasa Diana, naomba macho yako yafumbe. Fumba macho, jitahidi dakika moja, jitahidi, jitahidi, jitahidi. Fumba tu macho, fumba macho. Mwachie maiki, bado naongea naye. Haya, fumba macho tena, fumba macho, fumba macho, fumba macho, fungua macho yako. Sema ukweli, umeona nini?
Nyoka.
Ongeza sauti.
Naona majoka.
Unaona nini?
Nyoka.
Unaona nini?
Nyoka.
Unaona nyoka. Maana yake nyumba hiyo hakai yeye, inakaliwa na watu wengine ambao wanafanyia biashara. Wangapi wamenielewa? Inapotamkwa nyumba, usifikiri Yesu alichukia akapiga wafanyabiashara. Hapana, Yesu anachukia kwako wewe. Ni nyumba aliyoitengeneza, ni nyumba ya Mungu, haitakiwi kuchezewa, haitakiwi kufanyiwa biashara yoyote, lakini walio ulimwengu wa roho wanaifanyia biashara hiyo nyumba, na ndio maana Yesu anachukia, anafanya vita na kila mmoja. Sasa wewe ukikutana naye yuko salama, hakuna neno, lakini akifumba macho kuna vitu anaviona mpaka anaogopa. Sasa dada, nisikilize vizuri. Kuna unapokuwa umelala vizuri kabisa, kuna mtu huwa anakufuata, ni mwanamke. Unamfahamu huyu mwanamke?
Hapana.
Lakini huwa anakufuata. Anakufuata muda gani?
Nikiwa nimelala kuanzia mida ya saa 6, saa 7.
Huwa anakufuata. Kuna fimbo. Fimbo huwa anakupa wewe, au wewe ndio unayo fimbo, huwa unakuwa nayo wewe?
Fimbo anayo yeye.
Sasa wewe unaishikaje hiyo fimbo kama naye yeye?
Tukifika labda kama kuna kitu nataka kufanya ndo ananipa.
Ukifika muda kama kuna kitu nataka kukifanya, yule mama anayekuja kwangu huwa ananipa ile fimbo. Mfano sasa muda umefika wa kufanya kitu, unataka kufanya kitu, anakupa fimbo. Mfano sasa namba moja amekupa, unafanyia nini ile fimbo?
Napiga makaburi.
Unapiga makaburi. Unapopiga makaburi kunatokea nini?
Yanapanda angani. Yanapanda angani.
Makaburi yanapanda angani. Yanapopanda angani makaburi, mnachukua nini?
Tunatoa kuku,
Ehe.
samaki,
Mnatoa kuku, mnatoa na nini?
samaki.
Labda nieleweshe kidogo, makaburi yanapanda angani maana yake ni nini? Imeandikwa kwenye Biblia. Uwe makini unaposoma Biblia, inasema ewe mkuu wa nini? Ewe mkuu wa nini? Shetani ni mkuu wa anga atendaye kazi katika wana wa nini? Wa kuasi. Kwa hiyo huyu kupiga lile kaburi likapanda juu, maana yake ni kwamba wanakuwa sasa kwenye kikao angani. Zinatoka kuku, sio kuku, ni watu waliokufa hao. Nimekwambia ni nyumba ya Mungu. Yesu alichukia, maana wanyang'anyi wamo wanaifanyia kazi. Amefumba macho, amekwambia ameona majoka. Maana yake anapofumba macho anakuwa ulimwengu mwingine, tayari ameruhusu aingie kazini. Naomba uwe makini sana, nataka nikuokoe leo uweze kuelewa. Huyu hawezi kuolewa. Huyu yani wewe akikwambia kwani unanitisha nini, utapata ajali. Ameongea tu ikakutokea. Kwa sababu ya walinzi, akifumba wale anaoona majoka ni watu wanaomlinda, wanaosikiliza kauli yake. Wangapi wamenielewa? Sema hii nyumba Ya Yesu Kristo. Kila pando asilolipanda Yesu Kristo wa Nazareti ninaling'oa, nalisambaratisha. Hili sio pango la wanyang'anyi na wakataa mliotumwa kunitesa. Sasa naomba maiki. Wewe ondoka. Naomba huyo dada akae kule, maana risasi ni kali. Kaa utulie hapo. Mimi ninayenena, wewe, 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 sikia sauti ya Bwana. Ondoka, toka kwenye macho yake. Wewe unayemwongoza usiku, wewe unayechezea maisha yake, rudi kuzimu, ondoka. Sikia sauti hiyo, ondoka. Nasema ondoka, nasema ondoka, nasema ondoka, nasema ondoka, nasema ondoka. Nenda kuzimu, nenda kuzimu, achia, achia akili zake, achia, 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 achia kifua chake, achia, achia miguu yake, achia, achia mikono yake, ondoka. Ni amri wala sio ombi. Imetosha. Yesu anasema anahitaji nyumba yake. Ondoka, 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 nenda, ondoka, nenda. Sikia sauti hiyo, sikia sauti hiyo, ondoka, ondoka, nasema ondoka, iachie nyumba, ondoka, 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 ondoka. Angalia macho haya, angalia alivyobadilika. Tayari yuko ulimwengu mwingine, sio? Unaona macho hayo, ukiingia kwenye 18 yake anakumaliza. Mwangalie alivyobadilika, namuona sasa. Gusa hapo. Nyumba ni wewe ambayo Mungu anasema inatakiwa kuwa safi, maana anahitaji kutembelea, lakini nyumba hiyo imeangalia, ni wenyewe sasa walipanda. Ni wangapi walioonewa? Ni wangapi ambao kuna vitu ndani? Ameongea na sisi vizuri, amenena na sisi vizuri, amejibu vizuri, lakini sasa hivi angalia pale, nikikuruhusu wewe hapo naumia. Wako tayari hapo, wako tayari yani, yuko kazini hapo. Nimekuagiza mwachie. Hii ni maombi, sikuombi. Rudi kuzimu sasa. Sikia! Wewe ndio, wewe ni kweli, mwachie leo, achia akili yake, achia macho yake, achia kifua chake, kuzimu rudi, asema Bwana wa majeshi. Imetosha nyumba yake kuichezea. Ondoka, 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 rudi kuzimu kuanzia leo. Chetu mwache, hakuna kitu, mwache. Unaona anavyonyosha mikono, anarusha mishale. Ukiwa hauko vizuri unapata pale pale. Nenda kuzimu sasa, na maliza nguvu zako na kusambaratisha. Wewe joka, wewe joka, wewe joka, majoka haya, twende, twende sasa, kama unavyopaa angani, haya twende, haya twende, twende sasa, kama unavyopaa, haya twende, twende ulikotoka, twende kuzimu kwa sauti ya kwanza, twende ulikotoka, twende kuzimu kwa sauti ya pili, twende ulikotoka, twende kuzimu kwa sauti ya tatu. Imekwisha. Imekwisha, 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 imekwisha. Rudi kuzimu, rudi kuzimu, rudi kuzimu. Rudi kuzimu leo. Huna mamlaka, kimbia, huna mamlaka na kushinda kwa damu ya Yesu. Unasema nini? Na kusikiliza. Mwachieni. Sema na kusikiliza. Sema na kusikiliza.
Unasemaje?
Unanivamia mimi.
Eh? Ehe.
Mimi.
Sema na kusikiliza, unasemaje? Nimefanyaje?
Wewe huwezi, hauwezi.
Eh. Eh? Siwezi.
Ngome yangu kubwa, na ngome kubwa, na majeshi ngome
Eh? Naomba uwe makini sana. Ngome yake mimi nimefanyaje?
kubwa.
Nimemvamia. Ngome yako kubwa.
Kubwa.
Kazi yako ni nini?
Kubwa.
Kazi yako ni nini? Kazi yako ni nini? Ngome yako kubwa, kazi yako ni nini? Ehe, anaita sasa msaada, msaada. Msaada huo. Ehe, ehe.
Mimi, mimi, mimi.
Ehe. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Sema, sema.
Hapana,
Unasemaje sasa? Unasemaje?
usinivamie, usinivamie.
Nisikuvamie. Leo nimeamua uondoke.
Majeshi yangu mengi na majeshi, na majeshi.
Eh? Una majeshi. Ndio maana haijaandikwa jeshi la pepo wabaya. Efeso 6:12 imeandikwa majeshi ya pepo wabaya, sio jeshi. Ni wengi. Wachungaji wengi hatuombei kwa sababu yaani hawa ukiwa hauko vizuri leo leo wanakuvaa na unaweza ukafariki kitandani ukiamka. Mpige Yesu makofi. Anasema yeye ni ngome kubwa na anasema ana majeshi, sio jeshi. Mnataka nini? Mnataka nini?
Wache.
Mwache, tuwaache. Kazi yenu kubwa ni nini? Kazi yenu kubwa ni nini? Kazi yenu kubwa ni nini? Mnafanya kazi gani? Kula nyama za watu, kuwatoa makaburini. Mnakula nyama za watu, mnakula nyama za watu,
Tunawapa watoto, tunawapa watoto.
eh? Mnawapa watoto mlionao, mnawapa watoto. Mnawatoa wapi? Watoto mnawatoa wapi?
Si wapo, wapo
Eh? Wapo. Mnawatoa wapi? Mahospitalini au mnawatoa wapi au watoto mnaowapa?
hospitalini,
Hospitalini. Ehe. Mnawa
shuleni,
Shuleni na sehemu nyingine wapi mnatoa watoto? Shuleni, mahospitalini na sehemu nyingine hakuna, ni huko tu. Mmewaweka wapi hao watoto?
kuzimu,
Kuzimu. Kuzimu ya angani, kuzimu ya nchi kavu?
angani na
Angani. Sema wewe mkuu wa anga, ninakuteka leo, nakuteka kwa namna ya rohoni, naliteka anga kwa jina la Yesu. Naongea na mkuu wa anga leo, nakusambaratisha na jeshi lako na kulipua kwa moto wa radi. Naongea na mkuu wa anga kwa damu ya Yesu. Wewe mkuu wa anga, na kulipua kwa moto wa Yesu, na kulipua kwa damu ya Yesu. Ninakuagiza wewe mkuu wa anga, utendaye kazi katika wale wa kuasi, achia watoto uliowachukua shule, achia watoto uliowachukua shule. Nasema waachie, nasema na waachie, waachie watoto uliowachukua mahospitalini, wewe waachie. Tunasema toka, toka, sambaratika, ondoka na kuruhusu paa paka mlivyoingia, maana mahala pako ni juu. Haya, twende. Hiyo ni amri, sikuombi mimi, nakwambia ondoka. Ondoka sasa, muda umekwisha. Ondoka kwa jina la Yesu. Anza kupaa, anza kupaa. Haya, ondoka, haya, ondoka, haya, ondoka. Kawaambie nimekutana naye yule, kawaambie ondoka sasa, ondoka, ondoka, hauna mamlaka. Tembea nenda, tembea nenda kuzimu, tembea nenda kuzimu, nenda kwa sauti ya kwanza wasalimie kuzimu, nenda kwa sauti ya pili wasalimie kuzimu, kwa sauti ya mwisho imehukumiwa na umehukumiwa kifo. Usinene kuzimu, na ikamata miguu yako, haina mamlaka. Twende kwenye shimo kuzimu kwa sauti ya kwanza, twende kwenye shimo kuzimu kwa sauti ya pili, twende kuzimu. Nataka rudi le, kila goti litapigwa chini hapo na kila haya, nenda, haya, nenda, nenda kuzimu. Nimesema nenda kuzimu, piga magoti, wasalimie kuzimu. Ni amri wala sio ombi, na kuagiza kuzimu, twende kuzimu, twende na ngome yako kuzimu, twende, twende kuzimu wewe, na chukua nguvu Akusaidie unaposoma Biblia, Roho Mtakatifu akuelekeze. Wewe ni nyumba ambayo Yesu anahitaji kuitembelea. Hii nyumba inatakiwa kuwa salama. Amina, amina. Bila hivyo haiwezekani. Na ninaomba nikwambie leo, kuna watu mko hapa, unakuja hapa na unakwenda kwa waganga wa kienyeji. Ninaomba Mungu akupige uparalaizi miguu kule kwa mganga, tukukute kule kule. Mimi nimenena, nimemaliza, naongea na watu. Unayekwenda kwa mganga wa kienyeji, tukukute kwa mganga, huwezi kusimama. Unatutania, unatupa uzito wa kuomba, alafu bado unaingia na kule unakwenda. Mungu atende kwako. Dada, njoo uwe na amani. Naomba relax, uwe huru. Unatetemeka, mwamini Mungu, njoo. Mpige Yesu makofi. Simama, wasalimie watu. Waambie Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Waambie ninawapenda.
Ninawapenda.
Amen. Mama yuko wapi?
Ajabu.
Hajaja. Mungu akubariki. Unaitwa nani jina lako?
Naitwa Lulu.
Unaitwa Lulu.
Eh.
Haya, Mungu akubariki. Ndugu zangu katika Kristo, niseme kitu kimoja. Elewa, Yesu alipochukia kwamba nyumba ya Mungu, wivu wa nyumba ya Mungu umenila, alikuwa anamaanisha vitu vilivyopandwa. Mimi na wewe hatuko salama. Mimi na wewe hatuko salama. Na shetani hawezi kumtoa shetani ndani. Ufalme huwa haufitiniki hata siku moja. Majini, mapepo, mizimu inatoka kwa Yesu Kristo peke yake. Ukienda kwa mganga anakwenda kuweka pepo kubwa ili linyamazishe ile ndogo, na ukiwa na kubwa zaidi kuliko mganga anakufukuza. Kuna watu mko hapa mlifukuzwa kwa waganga, ni kwa sababu ulikuwa na mzinga. Kama umenielewa, nyosha mkono namna hii. Huyu dada yuko vizuri. Kwa nini tunavamiwa? Kwa nini tunapata mateso? Tunavamiwa, tunapata mateso kwa sababu kila unayemwona hapa Mungu alimpa baraka yake. Kila mmoja umepewa baraka yako tofauti, na Mungu amekupa akili. Uende shule, usiende shule, una akili kutoka mbinguni aliyokupa Mungu. Na ndio maana ukiambiwa 1 jumlisha 1 ukasema 4, mtu ambaye amekuona 1 jumlisha 1 ukaandika 4, anakwambia yani mtu huyu hana akili kabisa. Yani 1 jumlisha 1 ameandika 4, yani hana akili za kutoka mbinguni alizopewa na Mungu. Ukienda shule unaongezea mwanga, lakini akili Mungu amekupa. Mpigie Yesu makofi. Sasa kinachoendelea, Biblia inasema kuna waonaji wanakuona ukiwa ndani ya tumbo la mama yako, wanakuona ukiwa uko shule, ile baraka, wanakuona ukiwa unafanya kazi zako, wanakuona wanachokifanya, wanaangalia, je, kibali chake kiko kwenye nini? Kama kiko kwenye akili zako, wanachukua akili. Kama kibali chako wanaona kiko kwenye nafsi yako, ile nafsi wanaiondoa ndani ya mwili. Kama wanaona kibali chako, yani kibali chake ninachokiona huyu kiko kwenye nyota yake, ile nyota wanaibeba, wanaondoka nayo. Lakini kuna watu kabisa ulimwengu wa roho wanaotenda kazi. Mfano sasa, huyu Wala mama yake hawezi kugundua, lakini shida anayoipata akifika shuleni anasinzia. Yaani mwalimu anapoingia yuko darasani, yeye anasinzia. Mwalimu akitoka darasani, akianza tu kutoka nje anaamka. Naomba umpe mic, mpe mwenyewe mic hiyo. Unasoma form gani?
Form 2.
Ukiwa darasani mwalimu akiingia huwa unapata shida gani?
Akianza kufundisha nasinzia.
Akianza kufundisha unasinzia.
Nasinzia.
Wewe unaona mtoto akisinzia darasani ni kawaida? Hakuna. Nyuma yake kuna msindikizaji aliyetenda kazi. Sasa huyu anayesinzia darasani ni akili yake imechukuliwa. Hebu wewe chukua maiki kwanza. Ni akili yake imechukuliwa. Mtu anayekwenda darasani alafu anasinzia na mwalimu anafundisha, akiwa anatoka mwalimu ndio anaamka, maana yake akili zake zimechukuliwa. Tunataka akili zetu. Nisikie mimi ndiye nataka akili. Nataka akili ulizoiba. Nataka akili. Hakuna kingine. Na maarifa haya yanatoka kwa Mungu peke yake, hakuna sehemu nyingine. Nenda kokote utahangaika. Mungu yupo amekwambia njoni kwangu nyote mnaolemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Hakuna sehemu nyingine. Hana akili huyo, atamaliza hakuna kitu. Mpigie Yesu makofi. Tunaposimama tunasema na wewe, wanataka sadaka. Tunaposimama tunasema na wewe, tumewazoea. Kama unavyokwenda kwa mganga wa kienyeji na akili zako na pesa zako, njoo kwa Mungu vile vile. Kama unavyotafuta uchawi wa kuloga, unatafuta kwa nguvu, na kwa Mungu njoo na nguvu ile ile. Ongeza makofi kwa Yesu. Mfano huyu anasoma milioni 2. Sasa milioni 2 inaenda bure. Lakini unaambiwa lete sadaka 500, huleti. Alafu unasema yani pale sipo ni madhabahu unaipa 500, haina nguvu kwa sababu nguvu unaipeleka kwa waganga. Toa sadaka madhabahuni. Sadaka unapotoa madhabahu inakuwa ina nguvu kwa sababu ya sadaka unayotoa. Umebakia kuimba tu namtolea Bwana kwa furaha, huku na hesabu chenji alichonipa Bwana nakurudishia. Mpigie Yesu makofi. Ulimwengu wa roho kuna tatizo kidogo. Sasa ninaomba tu nimwombee awe huru, maana kuna shida kidogo. Nikifungua jambo hapa ninaweza nikapata shida. Unaniruhusu nifungue au nimwombee tu awe salama? Siku nikipelekwa sehemu wewe utakuja kweli? Mama Kilimbe unaongea tu. Mpigie Yesu makofi. Adui wa mtu, Biblia imesema, ni wa nyumbani mwake. Adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Sasa unamwona binti huyu anateseka, unamwona huyu binti yuko kwenye shida, yuko form 2, lakini wamebeba akili, hakuna kitu. Ni nini kinachoendelea? Sasa wewe umesema nifungue, unilinde basi. Utanilinda? Hebu nyosha mkono wako nilinda kwa jina la Yesu. Ninaongea na mama, wewe mama, mama wa kambo. Nakutaja. Maana wamesema wananilinda. Mama wa kambo, mama wa kambo, mama wa kambo, uko Dar es Salaam hapa hapa. Na kuona kwa namna ya rohoni. Mama wa kambo, unataka nini kwa huyu binti? Wewe mama wa kambo, nakutaja mama wa kambo unayeishi na baba yake. Naongea na wewe kama Mungu aishivyo. Umeshika kiuno.
Unafahamika tu. Unataka nini kwa mtoto? Hutaki nini kwake? Hutaki nini? Fungua kinywa chako unene. Hasomi. Hutaki asome. Akisoma shule kuna nini? Akisoma shule kuna nini? Kuna nini ulichokiona mpaka unamzuia kusoma?
Atafanikiwa.
Atafanikiwa. Kwa hiyo akifanikiwa wewe unaumia. Hutaki afanikiwe. Umechukua nini ndani ya mwili wake ili asifanikiwe? Umechukua nini?
Hujui.
Hujui. Na unakuwa mkali hivyo kweli? Kuomba kwako wewe Baba, katika jina la Yesu nitendee. Unaona wenzako walivyo wakali. Kuna eneo mpaka uchechamae, bila hivyo haiwezekani. Anasoma, yuko form 2, lakini hakuna kitu. Aliye ni mwanadamu, amechukua kila kitu. Halafu nasema kwa Yesu wanadanganya. Tunadanganya. Ndio wakati unapita hivyo. Mimi ninakuamuru mama wa kambo, mrudishe huyu dada asome shule. Na shida sasa iliyopo, hazai. Kwa hiyo wivu aliyezaliwa hazai. Shetani huwa anasababisha, anakuletea madhabahu ambayo inakukamata, unabaki hapo. Mama mwachie basi, tuokoe muda, mwachie. Unamwachia humwachii? Kwa nini humwachii?
Sitaki.
Hutaki. Unaitwa nani? Unaitwa nani ambaye hutaki? Unaitwa nani?
Sofia. Sofia.
Unaitwa nani?
Sofia.
Huyu hawezi kufanya chochote. Wameona baraka yake wakamuwahi. Mama Sofia, umeona nini kwa mtoto ikabidi umuwahi? Ulichokiona ni nini?
Ana nyota.
Ana nini?
Ana nyota.
Ana nyota ya nini?
Kwa kiongozi.
Ana nyota ya kiongozi. Kwa hiyo mama amechukia kwa sababu ana nyota ya kiongozi. Wewe hujui, unatekwa mapema, unajikuta hakuna kitu unachokifanya, hakuna kitu unachofanikiwa. Kumbe adui wa mtu na nyumbani mwake wameshachukua kuona huyu anataka kuchomoka, huyu anataka kwenda. Ninaomba leo pata haja moyo wako kwa jina la Yesu. Baraka zako zilizoibiwa zirudi kwa jina la Yesu. Kazi ya mikono yako iamke tena kwa jina la Yesu. Mungu aruhusu aguse mikono yako, baraka uzione kwa damu ya Yesu. Sasa hapa kuna mawili tu, na kuna kuua alafu kuna kumtoa. Hii kesi tuibebe wote, tunamwondoa aende zake au tumuue? Mwachie mtoto. Hii ni amri ya hatukuombi, tunakuagiza umwachie mtoto, uachie, urudishe akili ulizoiba, umwachie mtoto, urudishe baraka yake aliyopewa na Mungu ili aendelee na maisha yake. Mimi hainiumi, lakini mimi ni mjumbe wa Yesu Kristo. Nimetumwa ili kuwakomboa walioibiwa. Nimetumwa kuwakomboa walioibiwa. Mimi hainiumi. Unasemaje? Unasemaje? Hii ni maelewano tu, maelewano. Sema, unasemaje? Unamwachia?
Niachie. Niachie.
Nikuachie? Nikuachie?
Ndio.
Unatupa nini sisi? Unanipa nini nikuachie? Niambie unachonipa nikuachie.
Sina kitu.
Wewe huna kitu. Ina maana wote hao unaowatesa unafanya nini? Haulipwi. Ni uchawi. Haulipwi. Haulipwi.
Unasemaje? Sema, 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 nakusikiliza. Unanipa damu. Ninayo damu ya Yesu. Ninayo damu ya Yesu. Baba! Baba! Umehukumiwa kifo. Wafa. Imekuwa. Imekuwa. Unakufa. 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 Inakwisha kwa jina la Yesu. Weka vitu vyako vizuri, weka simu yako vizuri, weka simu vizuri, weka daftari lako, weka Biblia yako vizuri. Naomba mtulie naye tu huyo kwanza, tumalize hii kazi. Sema: Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, uliniumba ukanipa baraka. Baraka ulionipa, ulinipa baraka kwenye kazi yangu, ulinipa baraka, baraka ya uso wangu, ulinipa baraka, baraka ya macho yangu, ulinipa baraka kwenye mikono yangu, ulinipa baraka, ulinipa baraka Baba kwenye miguu yangu. Ninaomba kwa namna ya rohoni irudi leo. Naomba niseme kitu kidogo. Hebu inua uso. Nimetaja, kuna mwingine nimetaja baraka ya uso, kuna mwingine nimetaja baraka kwenye macho, kuna mwingine nimetaja baraka yako iko kwenye mikono na mwingine kwenye miguu. Kuna watu wako hapa amebarikiwa usoni, yaani akiwa anakuja kukukopa. Naongea na watu mliobarikiwa usoni. Shaba baba, ile baraka yako inaibiwa, wameiba baraka yako kwenye uso, inarudi, inarudi. Mungu anarudisha baraka kwa huyo dada, anarudisha baraka, baraka ya uso, baraka ya uso, baraka ya uso. Pokea baraka ya uso, pokea baraka yako, pokea baraka kwenye uso wako, maana ukisimama ukimwangalia mtu unabarikiwa. Yaani kuna mwingine akisimama akiwa anakukopa pesa kwenye uso wake, yaani ukimwona uso tu unamfurahia, baraka zake ziko usoni. Kombolewa leo uso wako, kombolewa uolewe, kombolewa uonekane, kombolewa uso wako upate kibali. Uso, yaani kuna mtu ukimwona tu, hata kama uko ofisini, unafurahi kumwangalia hata anakokwenda, unasema ana baraka usoni. Irudi baraka yako na ndoa yako ifunguliwe. Hebu shika uso, sema baraka ya uso. Baba, ninaiomba uso wangu uwe na kibali kila ninakokwenda kwa jina la Yesu. Mwingine baraka yako iko kwenye kinywa. Ukiongea kinywa chako kinakupa kibali. Naongea na kinywa, wameiba baraka yako kwenye kinywa, irudi leo, irudi leo baraka ya kinywa, baraka ya kinywa, upandishe cheo kwa maneno utakayosema. Baraka ya kinywa, naongea na kinywa. Kila unapoonana na bosi wako, ayapokee maneno kutoka kwenye kinywa na anayaone kwa damu ya Yesu. Kinywa chako kipate baraka kwa jina la Yesu. Baraka ya mikono yako. Hapa ndio kuna watu wengi wameibiwa mikono yao. Umeibiwa mikono yako. Kila unachokishika.
Leo milioni 10 tukakuacha mwezi mzima, ni mbali mwezi, wiki. Yaani milioni 10 ukipewa, ukishaishika inasambaa. Mikono yako wamebeba baraka zao. Naomba leo Mungu arudishe baraka ya mikono yako kwa sauti ya kwanza. Mungu arudishe baraka ya mikono yako kwa sauti ya pili. Ninaongea, Mungu alikupa baraka kwenye miguu yako. Kila unapotembea kwenye miguu yako kufata jambo linafanikiwa. Lakini siku hizi imebadilika, kila unapoanza safari mara unapigiwa simu, sije tumeahirisha, mara nini, baraka hazipo kwenye miguu yako. Sasa ninaomba tutakwenda mimi na wewe tuchambue moja moja, urudie nyuma yangu ili Mungu atende sawa na haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Sema: Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, mimi ni mwenye dhambi kwa mawazo yangu, naomba unisamehe. Mimi ni mwenye dhambi kwa maneno yangu, naomba unisamehe. Mimi ni mwenye dhambi kwa matendo yangu. Leo Baba, ninakuomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo, kwa damu ya Yesu, kuanzia leo, kwa jina la Yesu, baraka yangu, nyota yangu, nyota yangu iliyoibiwa ninaifata kokote iliko, ninaitaka kwa namna ya rohoni. Wameiba baraka yangu, nyota ya uso, nyota ya uso, kibali cha uso kimeibiwa, ninakitaka kwa namna ya rohoni. Nyota ya uso, baraka ya uso, kwa kulikowekwa uwe angani, njoo kwangu kwa jina la Yesu. Baraka ya uso kwa kulikowekwa chini ya bahari, njoo kwangu. Baraka ya uso kwa kulikowekwa uwe chini ya uvungu, njoo kwangu. Leo natamka baraka ya uso, kibali cha uso, rudi kwangu, rudi kwangu kwa damu ya Yesu, rudi kwangu, rudi kwangu kwa jina la Yesu. Sema nyota, nyota ya biashara, nyota, nyota ya kuonekana, nyota, nyota ya mafanikio, nyota ya uongozi, nyota ya uongozi, nyota ya cheo, nyota ya cheo. Wamenifunika cheo changu, wamefunika. Naitaka, naitaka nyota, naitaka nyota, naitaka nyota, nyota yangu, nyota ya cheo, nyota ya cheo, nyota yangu, nyota yangu, nyota ya kupendwa, nyota ya kupendwa, nyota yangu, nyota yangu, nyota yangu, nyota yangu, nyota ya kibali, njoo, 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 njoo kwangu. Kohoa kabisa, kohoa. Ninaomba kibali chako kirudi. Kumbe hautoi sadaka, kibali kimeibiwa. Kibali chako kirudi. Sema nyota ya uso, nasema nyota ya kibali, nyota ya uso wangu, nyota ya uongozi. Nasema nyota yangu, nyota yangu iliyoibiwa kwenye uso wangu, naitaka nyota, naitaka nyota, nyota ya uso, nyota ya uso, nyota ya uso, nyota ya uso, njoo, njoo, nyota ya uongozi, nyota ya uongozi, njoo, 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 kwa jina la Yesu. Naongea na wewe ambaye hauolewi. Wachumba wanakuja kwako kila baada ya wiki wanahama. Ni kwa sababu kuna kitu kiko ndani yako kimeifunika nyota yako. Naongea na nyota ya ndoa, naongea na nyota ya ndoa kwa namna ya rohoni, nyota ya ndoa, nyota ya ndoa. Wewe ambaye hujaolewa, Wamefunika nyota yako ambaye hujaolewa, wameichukua nyota yako, na nena na nyota ya ndoa kwa wewe kijana, na mwana nyota ya ndoa kwa wewe mdada ambaye hujaolewa. Wachumba wanakuja wanaondoka. Yesu anasema leo anakufanya kiumbe kipya. Nasema kwa namna ya rohoni, unaolewa, unaolewa kwa sauti ya kwanza, isikie sauti hiyo, unaolewa, unaolewa kwa sauti ya pili, isikie sauti hiyo, unaolewa, unaolewa, unaolewa. Nyota ya ndoa, sema nyota ya ndoa na kukamata nyota ya ndoa, ndoa kwa mtoto wangu, nyota ya ndoa kwangu mwenyewe naitaka leo, naitaka nyota ya ndoa kwa damu ya Yesu, ninaikamata iwe angani leo. Nasema toka angani, nyota ya ndoa njoo kwangu na kukamata kwa jina la Yesu. Nyota ya ndoa njoo kwangu na kukamata kwa damu ya Yesu. Nyota ya ndoa njoo kwangu na kukamata. Nataka leo uwe ndani yangu, nyota ya ndoa, nyota ya ndoa. Naomba wewe uliyeolewa nyamaza, ambaye hajaolewa sema naolewa. Ongeza sauti, naolewa, naolewa kwa jina la Yesu. Mimi naolewa, mimi naolewa, mimi naolewa, mimi naolewa kwa damu ya Yesu. Umemaliza, Mungu anatenda. Sema nyota yangu, nyota ya elimu, nyota ya elimu. Wewe nyota umefungiwa juu ya mti na kutaka leo, naongea na nyota ya elimu iliyowekwa chini ya uvungu, naitaka leo nyota yangu ya elimu, ya elimu, nyota ya elimu, nyota ya elimu, nyota ya elimu kwa watoto, nyota ya elimu leo naitaka. Nyota iliyo makaburini leo naitaka. Nyota iliyo kwenye jeneza leo naitaka. Wameiba nyota yangu, wanaita nyota ya elimu, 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 na kuita leo, njoo toka angani, njoo nyota ya elimu toka uvunguni, njoo, njoo nyota ya elimu toka kwa mganga, toka kwa mganga, njoo, njoo nyota ya elimu, njoo kwa jina la Yesu. Naomba Mungu akusaidie. Ninaomba tuwe makini kwa watoto, kuna jambo linafanyika. Sema Baba, naiomba nyota, nyota ya mafanikio, nyota ya biashara. Naiomba nyota, nyota yangu, nyota ya kibali. Kila ninakokwenda wamenizuia, siwezi kufanikiwa, wamenizuia, siwezi. Kwa naomba kidogo, nazuiliwa hapo. Hebu ninaomba tu, kuna mtu mmoja ni mdada, ninaomba sana. Mungu ananiambia bila kutamka hautaweza. Unaolewa, ni mdada, unaolewa, unaolewa. Naongea na wewe, ninavyoongea hivi kichwa chako kinauma sana, kichwa kinauma. Ni mdada, ninaomba, kichwa chako kinauma sana. Ni mdada, wamezuia upande wa kuolewa. Mungu ananiambia siwezi kukuacha, nikusaidie. Mwache tu huyo. Kuna mwingine, naongea na wewe mdada, naongea na wewe mdada, halafu ninaomba nikwambie mume wako yuko nje ya nchi, sio hapa, hayuko Dar es Salaam, hayuko Mwanza, yuko nje ya nchi. Ninaongea na wewe dada, ninaongea na wewe dada. Mungu anasema nisiendelee mpaka utakapofunguliwa. Wewe mdada, wewe mdada, naongea na wewe. Pokea pasipoti yako, pokea pasipoti yako, pokea pasipoti hiyo, pokea, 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 pokea. Yeah! Ah, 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 ah! Pokea, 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 pokea.
Sema anarudisha vitu vyetu.
Anarudisha fedha leo, anarudisha mtaji wako leo, anarudisha baraka yako kwa damu ya Yesu.
Nisikilize vizuri. Bado kuna mdada, naongea na wewe, unanisikia? Bado umekaa, kichwa chako kinauma sana. Naongea na wewe mdada, naongea na wewe. Mungu anasema wakati umefika,
Wewe unaolewa, unaolewa, unaolewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Unaolewa, unaolewa. Natamka na wewe, naongea na wewe. Wamekamata utosi wako, wamezuia, wamezuia, wamezuia visa, wamezuia visa, wamezuia, wamezuia. Mungu anasema wewe unafanikiwa, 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 unakwenda, unakwenda kwenye ndoa yako, unakwenda, imekuwa. Amen.
Kuna watu mko watatu mmezuiliwa cheo, mko makazini, lakini wamezuia watu watatu. Naongea mwanaume mmoja na wanawake wawili, mnafanya kazi, wamezuia, yani cheo kimetoka lakini kimewekwa kwenye draw. Leo kuna malaika anakwenda kukitoa cheo chako. Amini kutoka moyoni. Ninaongea na mbaba mmoja na naongea na wanawake wawili. Mungu ananiambia cheo chako nakiona na barua naiona na muhuri wa siri imeandikwa siri. Nataka Mungu aifate. Nataka Mungu akukabidhi kesho Jumatatu ukiwa kazini. Naongea na wewe, naongea na wewe baba, naongea na wewe baba, naongea na wewe mama, naongea na wewe mama. Mungu ameruhusu, Mungu ameruhusu cheo chako kipokee.
Unakwenda mkoani, unakwenda mkoani. Wewe wametuma majini, wamekuzuia wewe jini, naongea na wewe, umekamata ufahamu, umekamata kifua, tapika, tapika wewe mama, wewe mama, tapika, naongea na wewe, tapika, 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 pokea cheo chako.
Ninamaliza. Ni hakika ninalolisema na imekuwa. Na kusihishia, nimesema wewe baba na wewe mama tapika. Yaani siombi, ni amri. Tapika. Nasema tapika. Nasema tapika. Nasema tapika.
Nasema tapika. Naiweka roho ya kiungulia ndani ya tumbo lako, maana wameweka kitu. Huyo anatapika, huyo anatapika. Cheo chako hicho, tapika, tapika. Nimeongea wakina mama wawili ndio naongea nao, naongea na wewe baba. Mungu anasema tapika, zihirika, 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 tapika, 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 pokea, pokea.
Hawezi Mungu akasema bure. Hawezi. Lazima utapike. Nasema utatapika, lazima. Tapika. Tapika ili upate haki yako, maana wameweka kitu ndani ya tumbo lako. Unaona kila jambo liko sawa, wakati cheo chako unatakiwa uende,
Uende Dodoma, uende Morogoro, uende, wamekuzuia. Bwana anakushika mkono, anakuletea hiyo barua ya siri. Pokea barua ya siri, pokea, pokea, pokea.
Nasonga mbele. Naomba tuwe makini na hawa kina mama, Mungu anatenda. Ninaomba kila mtu pata haki yako. Subiri haki yako utaipata. Amina, amina. Ninaomba sana. Ninaomba. Ninaomba kama kuna mdada unajisikia kutapika, simama nikusaidie. Simama mara moja nikupe haki yako. Simama, ni mama, simama nikusaidie. Usione aibu, ni wakati wa kupata haki yako. Ninaomba upokee cheo chako. Mama, ninaomba leo, namlilia Mungu aliye hai, pokea. Mama, ninaomba Mungu aonyeshe siri, pokea cheo chako kwa sauti ya kwanza.
Pokea cheo chako. Ni barua tu ambayo inakuvusha. Wanakuzuia hawa, wakuachie, wakuachie.
Nenda, nenda mwachie, nenda, nenda mwachie, nenda. Achia akili, achia moyo, achia, toka, toka.
Pokea cheo chako. Jitahidi, jitahidi, jitahidi. Naomba tunivumilie. Jitahidi, jitahidi. Hapo hapo simama, wala hakuna neno. Mungu atakusaidia. Kichwa chako kinauma sana, kichwa kinauma, Mungu anakusaidia. Kichwa kinauma, naomba apokee, apokee. Wamezuilia, wamezuilia cheo chako. Mungu aonaye sirini akupe cheo chako upate kibali. Mimi natamka leo, pokea barua hiyo kwa jina la Yesu. Natamka tena, pokea barua hiyo kwa damu ya Yesu. Natamka kwa sauti ya mwisho, natamka kwa sauti ya mwisho,
Kamata hiyo barua, kamata hiyo barua, waongoze, maana Mungu amekuchagua.
Amen. Wapigie makofi tafadhali. Ninaomba nifungue mikono yako, baraka ya mikono, baraka ya mikono. Unashika fedha zinapotea, baraka ya mikono sasa. Baba asante, Baba asante, baraka ya mikono, baraka ya mikono. Maana Mungu amesema tuandae duka, Mungu amesema tuandae gara, maana mikono yetu ataibariki. Kazi ya mikono yako imezuiliwa, wamezuia, maana wameiba baraka za mikono yako, wameiba nyota. Sema naitafuta nyota ya mikono yangu kwa damu ya Yesu. Irudi kama mwanzo, irudi kama mwanzo. Nyota ya mikono yangu, baraka ya mikono yangu iwe angani, njoo kwangu kwa damu ya Yesu. Baraka ya mikono yangu iliyo chini ya uvungu irudi kwa jina la Yesu. Baraka ya mikono yangu, kila jambo ninaloligusa halifiki mwisho. Nikishika fedha zinaondoka, zinaibiwa. Baba, ninaomba baraka yangu naitaka kokote iliko. Nakuita nyota, nyota ya mikono yangu, toka angani, njoo kwangu, njoo kwenye mikono yangu kwa jina la Yesu. Baraka, baraka ya mikono yangu iliyo chini ya uvungu imefungiwa, njoo kwangu, njoo kwangu kwa damu ya Yesu. Baraka ya mikono yangu, wameiba fedha, wameiba baraka ya fedha, fedha zangu nazitaka leo, nazitaka fedha zangu, nazitaka kwa damu ya Yesu. Fedha zangu nazitaka kwa jina la Yesu, nazitaka fedha.
Hebu ziite sasa, ita mwenyewe kwenye mikono yako hizo fedha, ita tu, ongea unachoongea wewe, ita tu, maanisha tu, maanisha Bwana anatenda, maanisha, maanisha leo, maanisha leo, maanisha, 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 maanisha. Amen.
Ita baraka ya miguu yako kila utakapokwenda ukabarikiwe. Na ita baraka ya miguu yangu kwa sauti ya kwanza, na ita baraka ya miguu yangu kwa sauti ya pili. Kila nitakaposafiri, kila nitakapokwenda, ninaomba baraka ya miguu yangu ikaonekane kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo, neema ya Bwana iwe kwangu. Baraka ya miguu yangu, baraka ya miguu yangu, baraka ya miguu yangu, baraka ya miguu yangu, ninaomba irudi kwa namna ya rohoni. Kila nitakapokwenda nimiliki Baba, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, amen. Sasa naomba tunamaliza ibada. Tutaita nyota mara 7. Nitakuwa naita, unafata nyuma yangu. Ninaomba kwanza moyo wako ufungue, kwa sababu kuna watu wanahitaji kutusaidia. Mimi naomba nikwambie, bila fedha kanisa haliwezi kusonga mbele. Hata kitu ulichokalia lazima tununue. Bila fedha kanisa haliwezi kusonga mbele. Tunahitaji kupeleka injili sehemu zingine, hakuna fedha. Bila fedha kanisa haliwezi kusonga mbele. Tunahitaji neema tuliyo nayo na wengine waione walio. Amena, amena.
Sasa tunaita baraka mara saba nyota yako. Utakuwa unarudia nyuma yangu tu, wewe fuata tu, usiwe na wasiwasi wote. Sema: Baba wa mbinguni, aliyechukua baraka yangu, aliyechukua nyota yangu, awe bibi, awe shangazi, awe mjomba, awe mganga wa kienyeji, awe mchawi, naitaka nyota yangu kokote ilikowekwa, mimi naitaka. Iwe angani, nyota naitaka. Iwe makaburini, mimi naitaka. Iwe kwenye jeneza, nyota yangu naitaka. Iwe kwa mke wangu, nyota yangu naitaka. Iwe kwa mume wangu, nyota yangu naitaka. Iwe kwa mganga wa kienyeji, nyota yangu naitaka. Iwe kwa mchawi, wewe mchawi uliyeona baraka yangu ukaichukua, na watuma malaika, maana imeandikwa kuwafanya malaika kuwa upepo na kuwatuma. Enyi malaika, ninawaamuru leo muende kaskazini. Enyi malaika, ninawaamuru leo muende kusini. Enyi malaika, ninawaamuru leo muende magharibi. Enyi malaika, ninawaamuru leo muende magharibi, muende mashariki, mkaniletee nyota yangu, mkaniletee baraka yangu, mkaniletee nyota yangu, nyota yangu, nyota yangu. Na kukamata nyota yangu na kuita leo kwa sauti ya kwanza, nyota ya ndoa, nyota ya fedha, nyota ya kibali, toka angani, njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu. Nyota ya biashara, nyota ya elimu, nyota ya kiongozi, na kukamata, toka kwenye pori, toka kwenye msitu, toka chini ya bahari, toka juu ya bahari. Nyota yangu, nyota ya mafanikio, na kuita leo, njoo kwangu, njoo kwenye mwili wangu, nyota yangu njoo, nyota ya utawala njoo, nyota ya biashara njoo, nyota ya ndoa njoo, nyota ya kukubalika njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu.
Inarudishwa, we kohoa tu. Baba ninaomba, sema Baba ninaomba baraka ya mikono yangu iliyoibiwa. Walinena maneno sitafanikiwa. Leo naomba kwa mikono yangu nayafuta maneno, nayafuta maneno. Baba ninaomba kwa namna ya rohoni, kwa damu ya Yesu natamka mwenyewe nitabarikiwa. Hebu omba kubarikiwa, omba, mwambie Bwana akubariki, mwambie Baba, Baba nimetengeneza ghala, Baba nimetengeneza duka, Baba nimetengeneza mtaji, nibariki Baba, bariki kazi ya mikono yangu. Ninaomba kwa damu ya Yesu baraka nizione. Ninaomba kwa jina la Yesu niitwe mbarikiwa kwa namna ya rohoni, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo uliyenifunga kamba, achia mikono yangu, achia baraka, achia mikono yangu, achia nyota ya mikono yangu ionekane kwa damu ya Yesu. Leo natamka mikono yangu itashika kitu, kitakuwa na baraka. Nakomboa hatua zangu kwa sauti ya kwanza, nakomboa hatua zangu kwa sauti ya pili, nakomboa hatua zangu kwa Kwa sauti ya tatu, wewe ardhi isikie sauti, sikia sauti yangu. Wewe ardhi, ulipoumbwa mimea ni juu yako na wanyama juu yako. Mimi miguu yangu inapokanyaga nione baraka zangu, nazihitaji leo. Baraka za miguu yangu, baraka za miguu yangu nazihitaji leo, kwa damu ya Yesu na kwa
jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi. Mimi nakwambia, kungekuwa na uwezekano ningekusindikiza dukani kwako ukaenda kuangalia kinachofanyika. Baraka zako zimerudi kwa jina la Yesu. Ndoa yako imerudi kwa jina la Yesu. Milango ya wachumi imefunguka kwa damu ya Yesu. Ninaomba, unajua unapoomba unafikiri unafanya kazi bure. Hapana, hiyo sauti yako inakwenda mpaka Mungu anakotaka na anaisikia. Wakina dada wote mmefunguliwa, inukeni muende. Wote mmeshapata baraka zenu, inuka muende. Aliyelala hapo nitamfuata. Inuka, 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 kila mtu mmeshapata baraka yako. Inuka, nisikie sauti ya Bwana. Inuka. Ambaye amezidiwa unamwacha tu, lakini anayeweza kuinuka na kuruhusu inuke, inuka. Mungu anakujua, amerudisha baraka zako, uko vizuri. Inuka, inuka, Mungu ameshakusaidia. Sema, Baba wa mbinguni, ninaomba haja ya moyo wangu, ninaomba haja ya moyo wangu. Baba, kutana nayo. Ninakuhitaji wewe, nahitaji kazi, ninakuhitaji wewe. Naomba Baba, ninakuomba Yesu Kristo, nikuone wewe kwenye maisha yangu. Maisha yangu nayakabidhi mikononi mwako. Wewe ni Baba, kuanzia sasa kutana na mimi, kutana na mimi, kutana nami kwa namna ya rohoni. Imetosha nyumba hii kuwa pango, na kataa kuwa pango. Hii ni nyumba yako, ni hekalu lako takatifu. Hili ni hekalu la Bwana. Hebu rudia mara saba, sema hili ni hekalu la Bwana. Kwa sauti ya pili tena, hili ni hekalu la Bwana. Kwa sauti ya tatu, hili ni hekalu la Bwana. Kwa sauti ya nne, hili ni hekalu la Bwana. Kwa sauti ya tano, hili ni hekalu la Bwana. Kwa sauti ya sita, hili ni hekalu la Bwana. Kwa sauti ya mwisho, hili ni hekalu la Bwana. Mpigie Yesu